Wetu wa urais ndugu Membe alipokuwa anazindua kampeni kule Lindi alitamka maneno yafuatayo: ni lazima tuwe pamoja, tuhakikishe tunashirikiana kwenye ngazi zote ambazo tunagombea ili kuhakikisha tunaleta mabadiliko katika nchi. Watanzania wanataka mabadiliko, na sisi ACT Wazalendo tuko tayari kuwapa mabadiliko hayo. Kamwe hatutakuwa kikwazo cha mabadiliko ambayo Watanzania wanayataka. Na sisi kama chama, kwa kupitia vikao vyote vya chama, halmashauri kuu ya chama na mkutano mkuu wa chama ulioketi Dar es Salaam mwezi wa 8, ulitupa mamlaka viongozi kuendelea kufanya majadiliano na vyama vingine makini vya upinzani ili kuweza kukubaliana kushirikiana katika uchaguzi wa mwaka 2020. Nataka niwaeleze wanatabora kwa niaba ya Watanzania wote, mazungumzo yetu ya kushirikiana yamekamilika. Na maamuzi ya namna gani ambavyo tunashirikiana yamekamilika. Tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2020 katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, Dar es Salaam, vyama vyetu vikubwa makini vya upinzani vitafanya mkutano wa hadhara kutangaza makubaliano tuliyofikia. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote wote wasubiri tarehe 3 mwezi wa 10, vyama vyetu vitatoa taarifa rasmi ya namna gani tutashirikiana. Tumeshakubaliana nani atabeba bendera zetu kuwa mgombea urais. Tumeshakubaliana majimbo gani ya uchaguzi tutaachiana na nani wataongoza ili kupambana dhidi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshakubaliana namna gani ambavyo sera zetu zitaunganishwa kwa pamoja ili tuweze kuuza ilani moja na kuiondoa CCM madarakani. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2020, mchaka mchaka utakaoanza, mchaka mchaka utakaoanza, mchaka mchaka utakaoanza. Watanzania tunawaomba mtuunge mkono ili tuondokane na madhila ya miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania mnatuunga mkono? Mnapenda tushirikiane? Mnapenda tuwe na mgombea mmoja wa urais? Mnapenda tuwe na mgombea mmoja wa ubunge? Mnapenda tugawane kata? Mnataka tuiondoe CCM madarakani? Mnakubali bila umoja CCM haiwezi kuondoka? Basi tutawapa mnachokitaka tarehe 3 mwezi wa 10, msubiri kwa makini.